Usalama upo, tatizo maadili tu.
Usalama upo?
Usalama upo, tatizo maadili.
Maadili yamefanyaje ndugu yangu?
Maadili hayo ambayo manyang'au hawana maadili wanahamishia mpaka huku kwetu sasa.
Maadili gani unayozungumzia mwalimu wa neno la Mungu?
Maadili tu haya kuwa hazikuwa tamaduni zetu sisi, ushoga, sijui usagaji na vitu kadha wa kadha ambavyo Putin ndo amekuwa akipambana navyo hivi.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe ya kwamba Vladimir Putin amenyoosha njia.
Mm. Mhm.
Vladimir Putin amenyoosha njia. Sasa ni haki ya viongozi wengine kufuata hiyo njia.
Kweli.
Kulingana na kauli ambayo ameizungumza na waziri wa mambo ya nje ya Urusi, namzungumzia Shoigu. Kwangu mimi Shoigu ndo waziri wa mambo ya nje bora kabisa kwa kipindi cha miaka hii 20 mpaka sasa. Shoigu kama Shoigu. Sio Shoigu nani huyu nani Lavrov.
Na Sergei Lavrov.
Sergei Lavrov kwangu mimi Mwakilembe naona wazi kabisa ndiye waziri wa mambo ya nje bora kabisa kuliko mawaziri wote kwa miaka 20 ambayo imepita hivi sasa.
Mhm.
Huyu mzee wetu Lavrov ama Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje ya Urusi, amesema kwamba
Mm. Mhm. Mm.
ushindi wa Urusi nchini Ukraine utakuwa ndio ushindi ambao pia utasaidia
Mm.
mwisho wa utapeli, mwisho wa mmomonyoko wa maadili.
Mhm.
Shoigu nani Lavrov amezungumza kwamba ushindi wa Urusi nchini Ukraine utakuwa ndio ushindi ambao utatamatisha mwisho wa mmomonyoko wa maadili, mwisho wa utapeli pia kutoka mataifa ya magharibi.
Mm.
Kinyume chake ni kwamba Urusi atakaposhindwa vita, Urusi akishindwa vita hivi vya Ukraine, maana ni kwamba utakuwa ndo mwanzo wa mwendelezo na mmomonyoko huo wa maadili duniani.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani mwendelezo, sio yani mwendelezo Mwakilembe.
Mhm.
Na Mwakilembe, ndugu yako Ibrahim Traore.
Yeah.
Ibrahim Traore huyu kijana mdogo lakini ameamua kulivalia njuga. Lakini Mwakilembe sio kama ni kijana mdogo, lakini ndo umri ule, ndo umri halisi wa kufanya mambo makubwa.
Mhm.
Kuanzia miaka 30 mpaka 36 ndo umri kamili wa kuanza kufanya mambo makubwa.
Yeah.
Sawa Mwakilembe?
Ndio.
Sasa naye pia amepiga marufuku.
Aha.
Kapiga marufuku ushoga
Huko Burkina Faso.
Burkina Faso. Kapiga marufuku ushoga.
Aha.
Ndio maana nakwambia Mwakilembe hivi, huyu ni kijana wa Vladimir Putin.
Yeah.
Na unaambiwa Vladimir Putin anampenda sana.
Mhm.
Anampenda sana huyu kijana wetu huyu Ibrahim Traore.
Mm.
Kapiga marufuku nchi nzima, kafutilia mbali picha za utupu ama video za ngono ngono hizi.
Mhm.
Zimepigwa marufuku nchini Burkina Faso. Mwakilembe, maadili, taifa ambalo lina vijana ambao hawana maadili ni hasara.
Ah.
Ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo Mwakilembe, utakumbukwa sasa hivi juzi, kwa taarifa za juzi hapa nasema kwamba mashoga walikuwa wanasherekea huko nchini Marekani, wanasherekea kwa kuandamana wakidai ya kwamba mataifa 67 duniani kote, mataifa 67 duniani kote yanaunga mkono LGBTQ ama mapenzi ya jinsia moja.
Mm. Mhm. Mm.
Na wameenda mbali zaidi sasa hivi mpaka kwa watoto wadogo, pedofilia. Mzazi anaweza akaamua mtoto wake akiwa mdogo amfanyie operation kumgeuza kuwa mwanamke ama kuwa mwanaume.
Mm.
Kwamba mzazi alikuwa anataka mtoto wa kiume kapata wa kike, anaweza kufanya mabadiliko akiwa mdogo.
Mm.
Pia mpaka watoto wameruhusiwa pia kufanya ama kuendekeza mambo ya ushoga katika umri wa miaka 12 mpaka 14, Hali hiyo inaitwa pedofilia.
Mm. Mm.
Pedofilia Mwakilembe, mmomonyoko wa maadili.
Mhm. Mm.
Shoga hawezi kufanya kazi ngumu. Shoga hawezi kulifikiria taifa lake.
Mm.
Vijana na mashoga hupunguza nguvu kazi ya uzalishaji katika taifa.
Mhm.
Sasa tunajaribu kujiuliza lengo kubwa hasa, ajenda kubwa hasa ya mambo haya Mwakilembe ya ushoga, ajenda kubwa ni nini Mwakilembe?
Mm. Mm.
Ajenda kubwa ni nini ya watu mashetani? Umeona?
Mhm.
Ajenda kubwa moja pia ni kupunguza idadi ya watu duniani. Ajenda nyingine ni kuwatoa watu kwenye mambo ya msingi, mambo muhimu, waanze kujadili ama kuishi katika upumbavu.
Mm. Mhm.
Kwa sababu tulishazungumza hapa Mwakilembe kwamba Marekani yeye anaenda kinyume na zile amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Mm. Za Mungu.
Yaani yeye anaenda kinyume kabisa.
Mm.
Wakati wafadhili wakubwa wa haya makanisa ni hao hao wa Marekani Mwakilembe.
Mm.
Ndio wafadhili wakubwa, lakini serikali kuu ya Marekani inaenda kinyume na amri kuu 10 za Mwenyezi Mungu. Vladimir Putin amewanyoosha.
Mhm.
Amewanyoosha. Na Mwakilembe kuna msomi mmoja na mwandishi mmoja wa Marekani huko amekiri wazi wazi na kusema kwamba mfua vyuma jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin yuko sahihi kabisa.
Mm. Mhm.
Yuko sahihi kabisa kupambania ama kupigania swala zima hili la maadili huko duniani. Yuko sahihi kabisa.
Mm.
Aliyesema hivi sio mimi Mpoki Buya Kabina Mwandagasya.
Mhm. Mhm.
Aliyesema hivi sio mimi, ni Wamarekani wao wenyewe.
Mhm.
Lakini pia kingine, kama sijaendelea Mwakilembe, ndio maana Ibrahim Traore.
Mm.
Ibrahim Traore anapita mule mule.
Mm.
Anapita mle mle. Na ili Mwakilembe uendelee lazima uwe na maadili.
Ndio.
Mwisho wa siku unaona vijana ambao wanaropoka ovyo, wanaongea ovyo, hawafikiri mataifa yao. Ili nchi iendelee Mwakilembe lazima iwe nchi yenye maadili.
Maadili.
Sasa wamekubali.
Yeah.
Huyo ni mmoja nitakusomea amekubali. Kuna mwingine amekubali hapa.
Aha. Aha.
Anasema ukweli ni kwamba Urusi wana silaha bora kuliko sisi. Wana vichwa vya nyuklia zaidi ya 1000 kutuzidi sisi.
Mhm.
Sasa kwa nini tunachochea vita kwa kuwachokoza watu ambao ni vinara wa nyuklia duniani?
Mm.
Amezungumza John F. Kennedy Jr., mpo wa rais wa zamani wa Marekani na mgombea wa rais wa sasa nchini Marekani.
Mm.
Mwakilembe, kabla sijaendelea mimi nilisahau kualika ndugu zako ndani ya Baba wa Kiviti na Historia ya Dunia
Mpoki, moja kwa moja tuangazie suala hili ambalo linaendelea
Mm.
kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga.
kule Niger, hasa la kufunguliwa mashtaka kwa Rais Bazoum ambaye amepinduliwa kijeshi na uongozi wa jeshi
Mhm.
Wapige simu namba 0787
la taifa. Kwanza tuangalie kumfungulia kesi ya uhaini
Mm.
145265, 0787 145265.
Rais Bazoum, hii ina maana gani?
Naomba mimi niendelee Mwakilembe.
Asante sana ndugu yangu, na ukumbuke pia kabla hawajamfungulia hii kesi ya uhaini kiongozi huyo ambaye ni Mohamed Bazoum ambaye
Wameanza kukubali wenyewe mgombea wa urais nchini Marekani John F. Kennedy Jr., mpwa wa rais wa
Mhm.
anatuhumiwa kwa mambo mengi sana hapo nchini Niger pamoja na umaskini usiokwisha.
zamani wa Marekani, amesema ukweli ni kwamba Urusi wana silaha bora kuliko sisi, wana vichwa zaidi ya 1000 vya nyuklia dhidi yetu.
Lakini pia anatuhumiwa kwamba amekuwa akishirikiana na Ufaransa, kwamba amekuwa akihujumu Niger ama Niger kwa sababu ya Ufaransa, na mara nyingi amekuwa akitanguliza maslahi ya Mfaransa mbele zaidi kuliko maslahi ya watu wa Niger, na pengine huenda hii ikawa ni changamoto kubwa.
Sasa kwa nini tunachochea vita kwa kuwachokoza watu ambao ni vinara wa nyuklia duniani? Wamekubali matokeo, wamekubali matokeo.
Na kumbuka pia vile vile mwanzoni kabisa baadhi ya makamanda, baadhi ya majenerali ndani ya taifa la Niger waliwahi kumwita rais huyu na kumwambia, bwana, tupe ruhusa ama tupe nguvu sisi ya kuweza kupambana na wale waasi wa Niger Delta, waasi ambao wanaongozwa na Rasi Egi Boula ambaye ndo mkuu wa waasi nchini Niger.
Hiyo ni kauli amezungumza mpwa wa zamani wa John F. Kennedy ambaye pia alikuwa ni moja ya kiongozi bora kabisa wa Marekani, japo alichapwa risasi na Wamarekani hao walimuua wao wenyewe, walimuua wao wenyewe. Umeona? Lakini pia vile vile Mwakilembe, na kusomea hapa, Vladimir Putin
Lakini rais huyu amekuwa akisema kwamba
Mm.
alituma pongezi kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un katika siku ya ukombozi wa taifa hilo.
hawezi fanya jambo lolote ndani ya Niger pasipo kuwashirikisha Wafaransa. Unaweza ukajiuliza, huyu ni rais wa nchi anaambiwa kwamba wanajeshi wamemuomba awape nguvu waweze kumaliza makundi ya waasi magharibi mwa taifa la Niger, lakini amesema kwamba
Vladimir Putin alionyesha imani katika kujenga zaidi ushirikiano kwa maslahi ya kuimarisha utulivu na usalama kwenye peninsula ya Korea Kaskazini.
Mm.
Mwakilembe, taifa la Korea Kaskazini ni moja ya taifa ambalo unaambiwa halina kodi.
hawezi kutoa amri yoyote ile dhidi ya waasi mpaka pale awasiliane na Ufaransa. Na pia vivyo hivyo amekuwa akiendesha nchi kwa kufuata kwa
Aha.
Wao hawana kodi kabisa.
taratibu, kwa kufuata kauli kutoka Ufaransa, na hii imegharimu Niger na upande wa Afrika Magharibi kwa ujumla.
Alafu Huko nini huko Niger mnabuni vyanzo vipya vya kodi.
Lakini hatua ya kufunguliwa kesi ya uhaini ni hatua ambayo mimi
Na lazima mubuni vyanzo vipya, mtaishije?
Eh,
nilitegemea, ama ni hatua ambayo kiongozi yote yule aliyewahi kuwa madarakani basi inambidi afunguliwe kesi.
Lazima mbuni. Kwa nini kuweka kodi Marekani hamna kodi? Lakini kumbuka Mwakilembe wale pia ni wana mahakazi wa kutosha.
Utakumbuka hata kiongozi wa Sudani Kaskazini
eh,
Mahakazi wa kutosha.
ambaye mpaka Al-Bashir ambaye alivyokuja
ndio.
Wanaiba zaidi ya bilioni 5 dola za Kimarekani kwa mwaka.
kupinduliwa na yeye vile vile mwaka 2018 kama sikosei, 2021 kama 21 kama sikosei,
Wana virusi vinaitwa WannaCry.
Eh,
Kwa hiyo wana vyanzo vyao, sababu unapoondoa kodi lazima uwe na vyanzo vyako.
yeye mwenyewe pia alifunguliwa kesi ya uhaini. Utakumbuka pia viongozi wengi ambao wamekaa madarakani muda mrefu baada ya kupinduliwa na serikali zao, mara nyingi walishia kufunguliwa kesi za uhaini ama kesi za kunyongwa ama kuhukumiwa maisha kwa jumla.
Wana mpaka chuo Mwakilembe wale. Chuo kabisa cha kutengeneza na kuandaa mahakazi. Chuo kabisa kipo.
Lakini ikumbukwe pia baada ya kiongozi huyu kupinduliwa tarehe 26 mwezi wa 7 2023,
Dunia si imevurugwa hii Mwakilembe. Mwandishi wa habari wa Marekani anasema Putin yuko sahihi.
alipata nafasi ya kuongea na dunia kwa ujumla.
Mwakilembe, nisikilize vizuri sana.
Aliomba Marekani imsaidie kumrudisha madarakani. Hilo pia ni kosa lingine, kwa maana kwamba yani yeye baadaye ajikite katika kuongea ama kutafuta suluhu ndani ya nchi, akawatafuta wa Marekani ndio wamsaidie ili kumrudisha madarakani tena kinguvu.
Nisikilize vizuri kwamba hawa majamaa wanakubali wenyewe. Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa sahihi
Lakini pia vile ikumbukwe vile vile alipiga simu Ufaransa, akaomba Ufaransa imsaidie kumrudisha madarakani tena kinguvu vile vile, na akapiga simu kwa katika baadhi ya mataifa ya Ulaya kwamba imsaidie kumrudisha madarakani.
aliposema kwamba maadili ya nchi za magharibi hayakubaliki. Alikuwa sahihi mfua vyuma. Anaandika mwandishi wa habari Reverend Shriver.
Na ikumbukwe pia vile vile kwa yeye kupindua madarakani kumesababisha majanga kadha wa kadha ndani ya Niger ama Afrika Magharibi, na kumesababisha pia kuzorota kwa uhusiano wa Niger na Marekani, kwa uhusiano wa Niger pamoja na Umoja wa Ulaya na Ufaransa kwa ujumla, na Umoja wa Afrika ambao unaongozwa na ECOWAS.
Vladimir Putin yuko sahihi anapotangaza mapambano dhidi ya nchi za magharibi zisizo na roho, ambayo imekuwa ni chimbuko la ubepari mkali, lakini propaganda za ushoga na usagaji. Umeona? Anasema kuwa Marekani na Umoja wa Ulaya huchagua wanasiasa, majaji, maafisa wa polisi, viongozi wa kijeshi wa serikali ambao ni masoga,
Lakini pia vile vile ikumbukwe mwanamama yule ambaye ni mwanadiplomasia anayefahamika kwa jina la Victoria Nuland, ambaye nadhani ni naibu katibu wa Wizara ya Nje ya Marekani ambaye iko chini ya Antonio Blinken.
ambao ni masoga. Huyu ni mwandishi anakubali ya kwamba Putin alilaani kwa haki Marekani na mataifa mengine ya kigeni yenye uadui wa ubinafsi yenye kuendekeza ushoga.
Alipoenda nchini Niger aliomba nafasi ya kuonana na kiongozi aliyekuwa amepinduliwa madarakani, lakini pia nafasi hiyo alinyimwa, ila alipata nafasi ya kuongea naye kupitia kwenye simu.
Alilaani mpaka viongozi wa kidini ambao wanaendekeza ushoga mpaka makanisani.
Alivyoongea naye yule mwamba ambaye ndo mpinzani sasa, ambaye ndo mpinzani kwa sasa, kiongozi aliyepinduliwa madarakani, akaomba tena kwamba anaomba serikali ya Marekani kupitia Victoria Nuland, anaomba serikali ya Marekani imsaidie kumrudisha madarakani, ikiwezekana hata kijeshi ama kinguvu.
Vladimir Putin mfua vyuma. Kwa viongozi makini wanaojitambua duniani wamefuata. Ibrahim Traore amefuata amefuata maelezo ya Vladimir Putin. Kama nilivyowaambia, kama alikuwa ananisikia vile kwamba Vladimir Putin ameandaa mazingira mazuri watu wafuate.
Akarudia tena kwa mara ya nne tena. Na vivyo hivyo uongozi wake pia wa Mohamed Bazoum hapo Mwanza umeshutumiwa kwa kashfa nyingi sana.
Kaguta Yoweri Museveni Uganda, sawa, amefuata, kafuata maelezo, sawa, Mwakilembe.
Kwanza kushindwa kabisa kumaliza mgogoro uliopo na waasi wanaoongozwa na Rais Egi Bela wa muda mrefu tangu miaka ya 96 97.
Goita Mali huko, sawa, kwa Keita Modibo Keita wamefuata maelekezo kutoka kwa Vladimir Putin,
Lakini pia uongozi wake umeshutumiwa pakubwa kwa swala zima la rushwa ndani ya taifa la Niger vile vile.
sawa, Mwakilembe. Unaelewa? Nenda Venezuela,
Lakini pia uongozi wake umekuwa hauna matunda, umeshindwa kutatua changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikikumba Niger kwa kipindi kirefu.
nenda kule kaskazini huko ndo kabisa, yani huko ni tangu zamani, yani kule ni tangu zamani.
Lakini pia vile vile kupuuza ama kuto kuwasikiliza viongozi wake wengine kama makamanda wa taifa hilo kama huyo ambao Abdulrahman Tichani.
Unapigwa risasi hadharani, pigwa risasi hadharani, pigwa risasi hadharani.
Kwa maana ni kwamba tegemea lote lile kwamba ilikuwa lazima afunguliwe kesi ya uhaini.
Kiendekeza mambo ya kipumbavu pumbavu katika jamii ambayo imenyooka.
Irani ndo usiseme.
Na mimi niseme wazi kwamba unakumbuka baada ya Marekani na Ufaransa kutishia kuvamia Niger, baada pia ya mataifa ya magharibi ECOWAS kutishia kuvamia Niger, unakumbuka kauli ambayo walizungumza wa Niger kwamba kama
Kule ndo kabisa, kule ndo unapotea kimya kimya. Ukisema nyenye nyenye na wewe pia kimya kimya. Umeelewa? Wamefuata maadili. Niger hii, Niger hii utasikia la kusikia. Sasa viongozi wengine Mwakilembe wanasubiri nini?
Marekani atathubutu kuvamia Niger, au kama ECOWAS watathubutu kuvamia Niger, au Ufaransa akithubutu tu kutia mguu wake pale Niger, basi watamnyonga kiongozi ambaye alikuwa madarakani, watamnyonga huyo Mohamed Bazoum, tena watamnyonga hadharani.
Najiuliza Mwakilembe, hawaoni, wanasubiri nini? Kwa takwimu Mwakilembe, kwa takwimu ni kwamba mataifa 67 duniani yanaunga mkono mapenzi ya jinsia moja.
Kwa hiyo waliambiwa kwamba wasithubutu, wasije kuthubutu kuivamia Niger, kwa sababu wakifanya hivyo watamnyonga huyo kiongozi ambaye wanasema alikuwa amechaguliwa kidemokrasia ama kibaraka, kwa jinsi wao wanavyomuona kama kibaraka.
Mataifa 67 duniani yanaunga mkono mapenzi ya jinsia moja. Swala la maadili limepotea. Sio tu swala la maadili Mwakilembe, lakini pia vile vile hata swala zima la uzalendo kwa vijana wetu, sio wazalendo kabisa,
Na nikwambie wazi kabisa ndugu yangu
Naam, Bwana Mpoki, tukirejea kutazama hiki ambacho kinaendelea kufanywa na jeshi na matamko ambayo haya jeshi limekuwa likiyatoa, na kwa hiki ambacho imekifanya kumfungulia kesi ya uhaini Rais Bazoum wa taifa hilo, pengine ni kutaka kuhalalisha
uzalendo hakuna. Hata vile vile pia malezi ni ya hovyo. Vladimir Putin amepiga marufuku na kuunda sheria ngumu dhidi ya maadili nchini Urusi. Tufuate wengine Mwakilembe, tufuate.
Kweli.
mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa na makamanda hawa.
Gharama yake ni kubwa, lakini umeona alichomfanyia Museveni,
Ah,
Wameshahalalisha tayari, yani tayari wameshahalalisha kwamba sio taka kuhalalisha, ni kwamba hawataki kabisa mtu yeyote anayefungamana Na mataifa ya nje tofauti na Niger.
umeona alichomfanyia Museveni, kapigwa marufuku, kapigwa pini, kawekewa vikwazo. Gharama yake ni ngumu. Pengine viongozi wetu wanaogopa Mwakilembe, lazima uogope. Ndio maana sana
Ukiangalia Burkina Faso walifanya hivyo hivyo pia.
unasitishiwa misaada na Benki ya Dunia.
Ukiangalia Guinea walifanya hivyo hivyo pia, kuna Alpha Conde.
Unaweza ukajiuliza, unatakiwa uwe kiongozi mwenye roho ngumu na uandae mipango mikakati ya kutokuwategemea wale.
Ukiangalia Mali walifanya hivyo hivyo pia. Hizi ni moja ya hatua za mwanzo kabisa ama kutuma ujumbe kwa taifa la Ufaransa kwamba Ufaransa na vibaraka wake wote hawahitajiki ndani ya Niger. Ni hatua za mwanzo kabisa kwamba Niger haiko tayari na haitakuwa tayari kwa vyovyote vile kufanyaje kurudisha utawala wa kidemokrasia uliokuwepo. Hii ni ujumbe ambao unatumwa kwamba mpaka sasa hivi serikali kwa madarakani ni serikali halali na hawatarudisha ule mfumo wa katiba ambao ulikuwa mwanzo, na ni ujumbe kwamba hawaogopi vitisho vya Ufaransa, hawaogopi vitisho vya ECOWAS, hawaogopi vitisho vya Marekani. Kwa maana kwamba wao wameshajihalalisha kwamba nchi itaendeshwa kijeshi kwa kipindi cha miaka miwili mitatu mbele. Kwa hiyo sio kama wamehalalisha, ni tayari ile ni nchi. Na kumbuka vile vile Ufaransa haitambui serikali iliyopo madarakani ya Abdulrahman Tchiani, hawatambui. Kumbuka Marekani haitambui serikali iliyopo madarakani vile vile. Kumbuka Umoja wa Ulaya kwa ujumla hawatambui vile vile. Hata ECOWAS wenyewe ambao ni vibaraka pia hawaitambui serikali ambayo iko madarakani. Sasa kitendo cha kumfungulia kesi Mohamed Bazoum, kiongozi ambaye alichaguliwa kidemokrasia, ni kutuma ujumbe kwamba mpaka sasa yani wasije wakahangaika tena. Yani Mfaransa asije akahangaika, Marekani asije akahangaika, ama ECOWAS asije akahangaika tena kwa.